Yes, bana, tunafahamu stori kubwa ni kuelekea kwenye siku ya mwananchi, wengi wakipenda kuita siku ya Yanga Day, lakini stori mbalimbali zimekuwepo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini wapo watu ambao walikuwa wanajiuliza maswali mengi kwa kiasi kubwa kwamba Young Africans Sports Club ni timu ambayo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba kwenye siku ya mwananchi maybe tungeona zile big teams from Africa continent, maybe unaizungumza kama National Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Wydad Athletic Club, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs na timu kadha kadha ambao zimekuwa zinaimba kwa kiasi kubwa kutokea barani Afrika. Lakini pia kitu ambacho watu wengi kimeonekana kuwashangaza kwa kiasi kubwa ni kwamba siku ya tarehe 12 mwezi wa 9 2025 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam patakuwepo na tukio kubwa ambalo tunasema kwamba ni siku ya mwananchi, wengi wakipenda kupaita au kuita Yanga Day. Ni timu ipi ambayo Young Africans Sports Club wanaweza kuichagua? Ni tunasema kwamba ni Bandari Football Club, wengi wakipenda kuiita Bandari Football Club au Bandari FC. Hicho ni kitu ambacho watu wengi kimeonekana kuwashangaza kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Of course naweza nikasema kwamba Bandari Football Club ni timu ambayo ilianzishwa mwaka 1985, lakini ukijaribu kutazama kwa jicho la pili au ukijaribu kuangalia kwa jicho la pili kwa kiasi kubwa, unaona kwamba ni timu ambayo sio timu ya chini kwa kiasi kubwa, lakini pia sio timu ya daraja la juu. Unaweza ukaiweka kwenye mid table team, yani zile timu ambao zipo katika madaraja ya kati kwa kiasi hicho. Kwa hiyo unaweza ukapongeza kwanza kwa kile kitu ambacho Young Africans Sports Club wameweza kukifanya kwa kiasi hicho, lakini naweza nikasema kwamba ni timu ambayo bado huwezi kuiona kwenye ile competitive kwa kiasi kubwa, au huwezi ukaiona kwenye ule ushindani kwa kiasi hicho, namna ambavyo Watanzania wengi lakini pia watu wengi walikuwa wanatamani kwamba Young Africans Sports Club maybe wange opt kuja na timu kubwa ambao zinaonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa barani Afrika. Maybe unaizungumzia kama National Al Ahly, Mamelodi Sundowns, lakini pia Esperance de Tunis, Orlando Pirates na timu nyingine kama Pyramids, ndio timu ambao maybe tungefanikiwa kuiona kwenye siku ya mwananchi, kwa sababu tunafahamu kwamba Young Africans Sports Club sio timu ya kawaida, ni timu kubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi ni timu ambayo inashika nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo lazima utaenda kwa jicho la pili au utaangalia kwa kina zaidi kulingana maybe na kile kitu ambacho kimekuwa kinazungumza kwa kiasi kubwa, lakini pia mashabiki namna ambavyo wamekuwa wanazungumzwa, kwa sababu ukijaribu kuiangalia Bandari, of course tunafahamu kwamba ni miongoni mwa timu ambayo imeonekana kuwa gumzo kwenye ligi ya Kenya, lakini pia ni timu ambayo ina wachezaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa, potentiality players, local matured players ambao wanaweza wakaprove kwa kiasi kubwa kwenye mechi kubwa kama ya Yanga Day, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikaprove kwamba ni kitu gani ambacho maybe wanaweza wakaja nacho kama big wonders kwa kiasi kubwa. Lakini kwangu mimi naweza nikasimamia au nitaendelea kusimamia msimamo wangu kwamba ni moja kati ya timu ambayo bado sioni kwenye ile level ya competition kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao Young Africans Sports Club wamekuwa nao, lakini pia kulingana na kile kikosi kipana ambacho Young Africans wanacho, kwa sababu unajaribu kuangalia maingizo mapya ambayo yameongezeka. Angalia maybe mtu kama Mohamed Doumbia, angalia ujio wa mtu kama Mohamed Hussein, angalia uwepo wa wachezaji wale ambao walikuwepo, angalia maybe mtu kama Pacome Zouzoua ambaye ana uwezo mkubwa. Tunafahamu kile kitu ambacho alikifanya msimu uliopita, msimu 2023 2024, 2024 2025. Kwa hiyo bado unaona kwamba Young Africans nafikiri hii ni timu ambayo sio daraja la Young Africans Sports Club, kwa sababu ni Yanga Day. Naweza nikasema kwamba yes, unaweza uka opt kuja na timu kama ya tunasema kwamba Bandari Football Club, lakini pia wanachama wa Young Africans Sports Club, mashabiki wale ambao maybe wame maintain kwa kiasi kubwa kwenye football, walikuwa wanahitaji kuweza kuona ile crucial game kwa kiasi kubwa kwenye tamasha kubwa. Maybe TP Mazembe tungemwona katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa. Unazungumzia National Al Ahly tungemwona katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa. Unamzungumzia Mamelodi Sundowns tungetarajia kumwona katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa. Lakini pia timu kadha wa kadha tungetarajia kuziona katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa Young Africans Sports Club kuweza kuchukua uamuzi maybe wa kuweza kuwa invite au kuweza kuwaalika maybe watu kama tunasema kwamba timu kama ya Bandari Football Club ni kitu kizuri, lakini bado sioni ile nafasi ya Bandari Football Club kuweza kusema kwamba ni inaweza ikawa moja kati ya big competitive game kwa kiasi kubwa. Ni game ambayo itakuwa ya kawaida kwa kiasi hicho.